Nafsi ina vitu vitatu.
The soul has three things.
Nafsi ina akili, ina utashi, alafu ina hisia.
The soul has the mind. It has the, and it has feelings.
Sema akili, sema utashi, sema hisia.
The mind and feelings.
Sema tena akili, sema utashi, sema hisia.
Mind and feelings.
Hivi vipo kwenye nafsi.
They are in the soul.
Vipo kwenye nafsi.
They're in the soul.
Kupenda kupo kwenye nafsi. Come on. Emotions hizo. Umenuna, umecheka, umefurahi, hizo zote zipo kwenye nafsi. Manake mwili unachokifanya unaleta matokeo ya nafsi, kwamba nafsi imeamua nini. Tukiona tabasamu na furaha kwako tunajua haya ni matokeo ya nafsi. Hello?
Hello, hello, hello.
Hello? Hello? Emotions.
Hisia.
Ngoja nifanye upendo. Ni masuala ya nafsi haya. Let me walk in love. Ni masuala ya nafsi haya.
It is the soul.
Ngoja nimsaidie ndugu yangu. Ni masuala ya nafsi haya.
Let me help my neighbor. This is the soul.
Maamuzi yanafanyika huko.
Decisions are made there.
Nafsi ina akili, ina utashi, ina hisia.
The soul, it has the mind, the will, and feeling.
Sasa tuna base hapa kwenye akili hapa na mfumo wake.
We base in the mind and its system.
Kwenye akili humu ndo kuna mawazo.
In the mind there are thoughts.
Halo, sema mawazo.
Hello. Thoughts.
Na lolote unalolifanya lazima uamue, ukae, utafakari.
Anything that you are doing, you must decide. You must meditate.
Manake kuna vitu ndani yake.
There are things in it.
Tafakari ipo hapa kwenye akili.
Meditation is in the mind.
Kutengeneza picha ya vitu ambavyo havipo.
To create pictures of things which are not there.
Nazungumzia imaginations. Hivi vyote vipo kwenye akili.
All these are in the mind.
Lazima ni kazi ya akili. Nakaa nawaza, okay, hivi, okay, nimesoma neno la Mungu, neno la Mungu linasema hivi.
I've read the word of God, it says this.
Naanza kutengeneza picha ya kile ambacho nimekisoma kwenye neno la Mungu.
I begin to create pictures of what I've read from the word of God.
Na imagine kwenye mfumo huo wa akili na mawazo. Huo huo.
In the same system of the mindset.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Sasa ukishambuliwa tu,
When it's attacked,
badala ya kutengeneza picha ya mafanikio yako na kutengeneza picha yaliyo mazuri, utaanza kutengeneza picha ya husuda, utaanza kutengeneza picha ya visasi, utaanza kutengeneza picha ya kushindwa na kufeli.
instead of creating pictures, imagining your prosperity, imagining of what is good, you'll begin to imagine envy, of revenge, of failure.
Adui ni hatari mno.
It is very dangerous.
Ni hatari sana.
Very dangerous.
Ni hatari sana.
It is very dangerous.